Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako na tukiendelea kuona insaniyatul Islam, wanadamu ambao kwamba ulioko katika Uislamu na rehma iliyoko katika Uislamu kutokana na at-taaddudiyat al-fiqhiyya, kutokana na kutofautiana kwa wanavyuoni katika rai. Na hii ni rehma na huu ni wanadamu. Na kisha baada ya kutofautiana katika rai, wewe ndugu Muislamu nawe una haki ya kuangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe kulingana na dhurufu zako, na rai ambayo kwamba moyo wako umekinai na rai kama ile. Hii ndiyo insaniyatul Islam. Leo insha Allah tutaendelea na masala ya kukusuru swala kwa msafiri, na leo ndio itakuwa ni mwisho wa masala kama haya. Leo tutazungumzia masafa ya kukusuru swala. Je, waruhusiwa kukusuru swala unapofika masafa gani? Yaani distance gani unaruhusiwa kukusuru swala? Hayo ndio masala tutakayozungumzia leo. Tuwasikize wanavyuoni wetu ambao kwamba almu'tabirin, wenye kutambulika na ambao kwamba tunawategemea. Na kisha masala ya pili tutazungumzia, je, ni safari yoyote ambayo kwamba waruhusiwa kukusuru swala ama ni safari maalumu? Haya yote leo tutayasikia kutokana na rai za wanavyuoni wetu ambao kwamba waloyafanya mambo kama haya kwa ikhlas. Na usistaajabu kusikia rai ambazo kwamba ni mwanzo wako kujisikia. La, hilo sio la kustaajabu. La kustaajabu ni kwa nini rai hizo hukuzisikia kitambo. Hilo ndo wafaa ustaajabu. Leo tukianza na masala, ni masafa gani ambayo unafaa wewe kukusuru swala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fil ard falaysa alaykum junahu an taksuru minas salat, munaposafiri enyi muloamini, hapana makosa kwenu nyinyi wala sio ubaya kwenu nyinyi kukusuru swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim hajawahi kutuambia kwamba ni masafa gani ambayo kwamba unayofaa kukusuru. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tukusuru swala tunaposafiri, lakini hatukuona katika Qur'anul Karim kwamba ametuwekea masafa ama kipimo gani ndio unaweza kukusuru swala. Kwa hivyo tutawauliza wanavyuoni wetu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahla dhikri, na ahla dhikri ni wanavyuoni. Hatuwaulizi ahlul jahl, watu ambao kwamba ni wajinga. La, hawa tunawauliza ni ahlu dhikri ambao kwamba sisi tunawategemea. Rai ya kwanza, rai ziliyoko kuhusu masafa ya kukusuru swala. Masafa ya kukusuru swala, rai ziliyoko ni rai nne kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa, yeye yasema kwamba masafa ya kukusuru swala ni thalathatu marahil. Ukifikisha thalathatu marahil, wewe ndo unafaa ukusuru swala. Mwanzo tutataka kujua nini maana ya marahil. Ukisikia marhal ama marhalataini, nini yamaanisha nini? Safari za zamani ilikuwa watu wanaposafiri na msafara ule na ngamia wao wakisafiri, Huenda katika safari yao mpaka wakafikia sehemu wakaweka kambi ili wapumzike, ikiwa ni jioni wapumzike, asubuhi waendelee tena na safari. Kwa hivyo kila wanapoweka kambi ile ni marhal moja. Kwa hivyo wanapokwenda mpaka wanapofikia mahali wanapoweka kambi ile ni marhal moja. Wakianza safari tena, wakifika mpaka sehemu wakiweka kambi ile ni marhalataini. Kwa hivyo inafuatia hivyo. Kwa hivyo marhal ni ile sehemu ambayo kwamba watatembea mpaka watakapofika kuweka kambi yao. Kwa hivyo Abu Hanifa, chuo cha Abu Hanifa wao watuambia ni thalathatu marahil, iwe ni marhal tatu, yani safari ya siku tatu ndio unafaa kukusuru swala kwa safari ambazo kwamba ni safari za zamani. Sasa tuangalie dalili ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Ikiwa wao wametuambia kwamba ni thalathatu marahil, lazima tumuulize dalili hiyo Abu Hanifa ama chuo cha Abu Hanifa mmeitoa wapi hii thalathatu marahil? Kwenye Qur'ani hakuna, mmeitoa wapi? Wao wasema chuo cha Abu Hanifa dalili yao ni ile hadithi rawahu Muslim an Ibn Umar anayosema, asema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu limraati an tusafira thalathata masira, si halali kwa mwanamke, la yahillu limraati tu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa muislamu ambaye kwamba, kwa mwanamke ambaye kwamba ni muislamu, tu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, an tusafira masirata thalathati ayami illa ma'a mahram, yani si halali kwa mwanamke wa Kiislamu kusafiri safari ambayo kwamba itatukua siku tatu isipokuwa awe na mahram yake. Hadithi ya pili ni hadithi rawahu Muslim, ambayo ni dalili yao pia wanaosema kwamba ni hadithi rawahu Muslim an Ali ibn Abi Talib asema ja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almashu ala alkhuffaini lilmusafir thalathati ayyam. Asema Ali ibn Abi Talib kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam amejalia kwa yule msafiri kupangusa hofu zake kwa safari ambayo kwamba ni ya siku tatu, yani kwa muda wa siku tatu awe apanguse mashu ala khuffaini, apanguse zile hofu zake thalathati ayami, yani baada ya siku tatu. Kwa hivyo wao wasema, ukiangalia mwanzo hii hadithi ya kwanza na hadithi ya pili hailingani na masala ya kukusuru swala, masafa ya kukusuru swala. Lakini wao wasema maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja safari, hadithi ya kwanza safari siku tatu, na akataja ya pili masala al-khuffain kwa muda wa siku tatu, basi sisi tumetukua hii maruyati kwamba ndiyo dalili yetu ya kuonesha safari ya siku tatu, nayo safari ya siku tatu ni thalathatu marahil. Kwa hivyo sisi tumechukua haya masafa ya siku tatu kwamba ndiyo wafaa ukusuru swala. Hii ni dalili ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema masafa ya kukusuru swala ni marhalataini. Masafa ya kukusuru swala ni marhalataini, na marhalataini tumeeleza maana marhal. Na rai ya kwanza ya Abu Hanifa waliosema ni thalathatu marahil, ukilinganisha kwa vipimo vya sasa ni kilomita 120. Kwa hivyo Abu Hanifa asema thalathatu marahil, kwa hivyo thalathatu marahil ni kilomita 120 ndio unafaa ukusuru. Jamhurul Fuqaha wao wasema marhalataini. Marhalataini ni kilomita 80 ama 82. Kwa hivyo Jamhurul Fuqaha wao wasema masafa ya kukusuru iwe utapita kilomita 80 au 82 ambao ni marhalataini. Dalili yao nini? Dalili yao ni hadithi ile ambayo kwamba iliyopokewa na Daraqutni, asema an Ibn Abbas Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala ya ahla Makka la tuksiru salat, musikusuru swala enyi watu wa Makka, fi aqalli min arba'ati burad min Makka ila Asfan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas asema aliwaambia ahla Makka, musikusuru swala ila iwe ni arba'ati burad. Arba'ati buradi kwa hisabu ni kilomita 80 ama 82 min Makka ila Asfani, ambao ni kama kutoka Makka kwenda Asfan. Asfani ni mji, kutoka Makka kwenda Asfan ni kilomita 80 82, ambao ni marhalataini. Kwa hivyo hiyo ndiyo dalili yao. Wao wanasema kwamba sisi tumeitukua hii ndiyo dalili yetu, masafa iwe ni marhalataini. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Ibn Hazmi. Ibn Hazmi yasema ni kadri mil, yani mil ni kama kilomita 1.25. Kwa hivyo baada ya kilomita 1.25 waweza ukakusuru swala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kutoka msikiti wake Masjidun Nabawiya kwenda Baqi' ambao ni kadri mil. Kwa hivyo inapozidi kidogo hapo waweza ukakusuru swala. Na kisha yeye kauli yake ametukua kauli ya Uthman bin Affan inayosema as-safaru man akhadha zadi wal mazadi. Yani Uthman bin Affan asema kwamba safari ni ile ambayo kwamba mtu hutukua chakula na kinywaji. Kwa hivyo yeye asema ni kadri mil, mili ipite kidogo ambayo ni kilomita na robo, kwa hivyo waweza kukusuru swala. Rai ya nne ni rai ya Ibn Taymiya na Ibn al-Qayyim. Hawa wao wasema kwamba masafa ya kukusuru swala, wao wasema al-ibra bi'urfi nnas. Al-ibra bi'urfi nnas. Nini maana ya urfi nnas? Maana urfi nnas ni tukuchukulie hapa mji wetu wa Malindi, kawaida yetu mtu anapokuwa amekwenda, tuseme mfano ameenda Mayungu, ukauliza fulani yuko wapi? Hakuna mtu atakayesema kwamba fulani ama babangu amesafiri kwenda Mayungu. La, mtu atasema amekwenda Mayungu tu. Ama Gede, tutukulie Gede, uulizwe fulani yuko wapi, wasema ankwenda Gede. Huwezi kusema amesafiri kwenda Gede, yani maadamu ni vile karibu. Lakini kupita Gede mtu atasema amesafiri ankwenda Majaoni, ankwenda Mtondia, yani kulingana na vile ambavyo kwamba watu wa mji wanatukulia ile sehemu, wanaitukulia ni kama safari, ama wanaitukulia ni mahali tu waweza ukaenda ukarudi, ni mahali karibu. Kwa hivyo biurfi nnas wao wasema. Kwa hivyo tumekuta rai za wanavyoni kuhusu masafa ya unaoruhusiwa kukusuru swala. Tumesikia chuo cha Abu Hanifa, wao wasema ni kilomita 120 ambao ni thalathatu marahil. Tumesikia rai ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema ni marhalataini ambao ni 80 82 hapo takriban. Rai ya tatu tumesikia rai Ibn Hazmi asema qadri mil, na tumesikia rai ya Ibn Taymiya, wao wasema al-ibra bi'urfi nnas. Hizi zote ni rai za wanavyuoni na ni maneno ya wanavyuoni, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amesema, wala sio Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ametuambia masafa ni kilomita 20 ama masafa ni kilomita 80 ama masafa ya kukusuru ni kilomita 120. La, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sio Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya wanavyuoni, kama wanavyuoni walivyotegua maneno ya kuyatamka ambao kwamba wakatukua hizo ndio rai katika vyuo vyao, basi na wewe una haki ya kutegua ile rai ambayo kwamba waiona moyo wako umeridhika nayo. Tuingie masala ya pili. Je, hii swala ya kukusuru kama tulivyowasikia wanavyuoni wanasema, huyu anasema thalathatu marahil, huyu anasema marhalataini. Je, tuchukulie Kwa muda wetu wa sasa ambao kwamba masafa ni thalathatu marahil. Hii thalathatu marahil watu zamani walikuwa wakienda kwa siku tatu. Sasa sisi ambao ni kilomita 120. Sasa utukulie kilomita 120 utakwenda kwa saa moja. Tutukulie kilomita 120 waenda kwa saa moja, ama kilomita 80 waenda kwa saa moja. Je, mazingatio ya kukusuru hapa ni tabu kulingana na tabu ya safari ama ni kulingana na masafa? Huangaliwa masafa. Kamal ibn Humam, mmoja katika wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa na ni katika mutaakhirin, aliokufa mwaka wa 861 Hijria. Kamal ibn Humam yeye asema kwamba hapa mazingatio ya kukusuru swala ni safari iwe na mashaka, lakini safari ambayo kwamba utakuwa utakwenda ama safari iwe ni hiyo ya thalathatu marahil, uwe utaingia ndani ya gari lako ambalo gari zuri liko na AC, halina matatizo yote, ukapanda gari ukakaa ukaenda mpaka kilomita 120 bila ya tabu, bila ya shida yoyote. Asema Kamal ibn Humam, asema kukusuru ina maana gani? Yani kwa nini ni kusuru? Asema kwa nini ni kusuru swala na safari yangu ni safari nyepesi, sikupata tabu yoyote, sikupata shida yoyote, kwa nini ni kusuru? Kwa hivyo asema la kasra illa bimashakka, hakuna kukusuru swala isipokuwa safari iwe ni ya mashaka, isipokuwa safari iwe na tabu, iwe ni safari ni ya tabu ndo wafaa kukusuru. Anaosema hayo nani? Ni Kamal ibn Humam wa kutoka chuo cha Abu Hanifa. Na hapa nataka mutukue funzo. Huyu aliyesema maneno hayo ni mmoja katika chuo cha Abu Hanifa. Chuo cha Abu Hanifa wao wako na rai nyingine, lakini Kamal ibn Humam yeye ametoa rai nyingine kwamba ala kasra illa bimashaqqa. Angalia chuo kimoja, lakini rai, kuna rai zimetofautiana. Hii ni funzo kwetu sisi kwamba sio mambo ya kuteta ikiwa wewe wafuata rai nyingine na mimi nafuata rai nyingine. Sio mambo ya kuteta wala kutukanana wala kutukiana ama kudharauliana. La, angalia hiki chuo kimoja, lakini Kamal ibn Humam kutoka chuo cha Abu Hanifa ana rai nyingine, na wao chuo cha Abu Hanifa nao wana rai nyingine. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika vyuo. Chuo cha Imamu Shafi utakuta masala moja yana rai tofauti tofauti. Chuo cha Abu Hanifa, cha Imam Malik, cha Ahmad utakuta masala mamoja, lakini wamekhtalifiana, utakuta rai ziko mbili ama tatu. Kwa hivyo sio masala ya kuteta, masala ya ikhtilaf. Kwa hivyo Kamal ibn Humam asema la kasra illa bimashaqqa, hakuna kusuru swala isipokuwa safari iwe ni ya tabu. Lakini safari ikiwa ni safari nyepesi, safari ambayo kwamba ni sahali, haina shida yote, hakuna kukusuru swala. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wasema al-i'tibaru bil masafa, huzingatiwa ile masafa, iwe safari ya aina yoyote, iwe utakwenda kwa ndege, iwe utakwenda kwa nini, lakini masafa ndio tunaozingatia sisi. Kwa hivyo umekuta rai mbili kutoka kwa wanavyuoni ambao kwamba ni wanavyuoni wakubwa. Masala yanayofuatia, je, kukusuru swala hii, kukusuru swala, safari ni safari yoyote ama kuna safari maalumu ndio unafaa kukusuru? Twaona kuna rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Yeye asema kukusuru swala lazima safari iwe ni safaru twaa, iwe ni safari ya twaa ndio unafaa kukusuru swala, lakini ikiwa sio safari ya twaa hufai kukusuru swala. Safaru twaa ni safari aina gani? Safaru twaa ni ile safari ambayo kwamba watoka wasafiri wenda kuunga uzao, swilatur rahimi, wenda kumwangalia babako kwa kuunga uzao, ama wenda kuangalia ndugu zako kwa kuunga uzao. Hiyo ni safaru twaa.
Ama mfano mwingine ni safari ya kwenda umra, ni safaru twaa. Kwa hivyo safari hiyo ndio unaofaa kukusuru. Anaosema maneno hayo nani? Ni chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaosema maneno hayo ni chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema kukusuru swala katika safari lazima safari ine safaru mubah. Nini safaru mubah? Safaru mubaha ni safari pengine umetoka wewe na familia yako mmeenda Mombasa ama Nairobi, hiyo ndio safaru mubah. Kutembea, hiyo ni safaru mubah. Ama umetoka hapa enda zako Nairobi kibiashara, hiyo ni safaru mubah. Kwa hivyo Jamhurul Fuqaha wao wasema lazima safari iwe ni safaru mubah, lakini safari zingine zote la, haziruhusiwi. Safari ni iwe safaru mubah ama hiyo hiyo safaru taa. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa katika Mashhur na chuo cha Al-Dhahiri. Wao wasema kukusuru swala katika safari ni safari ya aina yoyote ndio umeruhusiwa kukusuru swala, sio safaru taa wala sio safaru mubah, la, ni iwe safari. Yani hata kama wenda kufanya ujambazi Mombasa ama wenda kufanya ujambazi Nairobi, wewe pia umo katika kukusuru swala. Ujambazi utapata madhambi kando, na kukusuru swala ni thawabu utapata kando. Kwa hivyo haingiliani, hili ni jambo lingine na hili ni jambo lingine. Kwa hivyo kukusuru swala, wao wasema chuo cha Abu Hanifa na Adh-Dhahiri, wao wasema kukusuru swala safari iwe ya aina yoyote, wewe waruhusiwa, yani ni fardhi ile swala uwe ni mwenye kuikusuru. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumeona hizi ni rai za wanavyuoni wetu, na rai kama hizi lazima tuziheshimu. Rai alotegua mwenzako lazima uiheshimu, na rai uliotegua wewe usione ni bora kuliko alotegua mwenzako. Hawa wote ni wanavyuoni ambao kwamba tunawategemea na lazima tuheshimu wanavyuoni. Rai kama huna haja nayo, huitaki, hukuikubali, mwachie mwenyewe. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wakisema wao wenyewe hawa muasisi wa hili somo la fiqhi. Wa ila huna wa ila liqa'in akhar bimashiati llah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.